Naam, ndugu msikilizaji wa Bukoritz Media, mimi naitwa Amos Maziku, pamoja nami niko na Mr.
Godson Kero Mkojera.
Godson. Tunaendelea na mwendelezo wa mada yetu inayohusiana na swala la real estate, viwanja, majumba, kumbi, mahoteli, vitu mbalimbali ambavyo vinahakikisha kwamba vinatengeneza kuwepo na asset za kudumu. Sasa leo hii nimekutana na mtu ambaye pia ana viwanja vingi sana katika maeneo tofauti tofauti. Na sisi tunapenda sana watu wetu wamiliki viwanja, watu wetu wamiliki majumba, majumba ya kukaa, majumba ya biashara, miradi mbalimbali ambayo inahitaji maeneo. Kwa hiyo nitampa nafasi aweze kuzungumzia maeneo mbalimbali ambapo viwanja vipo. Na iwapo utakuwa na mahitaji ya kiwanja mahali popote pale, utaweza kutuambia na sisi tutaweza kukuelekeza jinsi gani wewe unaweza ukahakikisha kwamba unapata kiwanja, unapata nyumba na mambo yaweze kwenda vizuri sana. Kwa hiyo ndugu yangu, nitakukaribisha uweze kutueleza miradi ambayo mko nayo na jinsi gani watu tunaweza tukahakikisha kwamba tunapata viwanja. Karibu sana.
Kama nilivyokwisha kujitambulisha, mimi ni Godson Kero Mkojera, sales officer kutoka Gift Property Company. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha na biashara ya viwanja pamoja na mashamba. Kampuni hii inapatikana Goba Center, barabara Makongo Juu, mkabala na Tridad Pub and Lodge. Fika pale mkono wako wa kulia kuna jumba kubwa au gorofa ambalo limeandikwa Global House. Hapa pale ndipo ofisi zetu zinapopatikana. Kampuni hii ina miradi ya viwanja ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa upande wa nje ya Dar es Salaam tuna Dodoma, lakini pia tuna miradi ambayo iko kule Morogoro, lakini pia tuna miradi ambayo iko kule Arusha pamoja na Tanga. Kwa hapa Dar es Salaam tuna miradi maeneo mengi, ikiwemo Kigamboni, ikiwemo Kibaha, Goba Kulangwa na Mtambani, tuna Mbezi Msumi, lakini pia tuna Madale, tuna Bunju. Okay, maeneo yote hiyo ambayo nimetaja ni maeneo mazuri na yote yamepimwa na yako ndani ya ramani. Na yote yako ndani ya ramani. Naomba nianze kuelezea miradi ambayo iko kwa upande wa Kibaha. Kwa upande wa Kibaha tuna miradi ambayo iko Boko Mnemela, Boko Timiza, tuna miradi ambayo iko Lulanzi pamoja na Kiluvya. Kwa mradi ambao uko Boko Mnemela, ukitoka Magufuli Stand au Magufuli Terminal bus stand there, unaenda mpaka wakati unaelekea Kibaha unaenda mpaka Tumbi Hospital. Ukishafika pale Tumbi Hospital ni kilomita 7 kutoka Tumbi Hospital mpaka sehemu ambayo mradi unapatikana. Barabara ni nzuri, na huduma zote za kijamii zinapatikana. Lakini pia kuna mradi lakini pia square mita zetu zinaanzia 400 hadi 2000. Kwa kila square mita tunauza shilingi 8,000. Lakini pia kuna mradi mwingine ambao uko Boko Timiza. Boko Timiza ni mradi ambao uko ndani ya kata ya Boko Mnemela. Ni kilomita 3 kutoka Tumbi Hospital mpaka eneo ambao mradi unapatikana. Katika mradi huu pia huduma zote za kijamii zinapatikana, ikiwemo maji, umeme, barabara ni nzuri zinapitika, lakini pia viwanja ni viko flat, ni rafiki kwa ujenzi. Okay, lakini pia kuna mradi ambao uko Lulanzi kama nilivyokwisha kutaja, ni kilomita 6 kutoka barabarani ile Morogoro Road. Ukishatoka pale, ukishafika pale Morogoro Road kuelekea kufika mpaka eneo mradi upo ni kilomita 6. Pia mradi huu huduma zote za kijamii zinapatikana, ni rafiki pia. Kwa kila square mita tunauza shilingi 18,000 na square mita zetu zinaanzia 400 hadi 2,000. Lakini pia kuna mradi wa Kiluvya. Kiluvya nao pia ni kutoka barabarani mpaka eneo ambapo unapatikana ni kilomita 4. Wakati ukishafika maili 1 mbele ni kilomita 4 kutoka barabarani hadi eneo ambao mradi unapatikana. Hiyo ni kwa upande wa miradi ambayo iko Kibaha. Lakini pia tuna miradi ambayo iko Kigamboni. Kwa upande wa Kigamboni tuna mradi ambao uko Mwongozo. Mradi huu ni kilomita 17 kutoka ferry. Yaani unapoanzia kuhesabu kilomita kutoka pale ferry mpaka sehemu ambapo mradi upo ni kilomita 17. Mradi huu ni pao ni mzuri, huduma zote za kijamii zinapatikana, barabara ni nzuri na inapitika. Kwa kila square mita tunauza shilingi 20,000. Na square mita zetu kama nilivyokushia kueleza ni kuanzia 400 hadi 2000. Lakini pia tuna mradi ambao uko Pemba Mnazi nao ni mradi mzuri ambao huduma zote za kijamii zinapatikana, lakini pia ni kama kilomita 30 kutoka ferry. Lakini pia tuna mradi ambao pia nao uko kule Kimbiji. Tuna mradi ambao uko Mwanzo Mgumu. Miradi yote ni mizuri, huduma zote za kijamii zinapatikana. Ni miradi ambayo ni rafiki kwa ujenzi. Lakini pia tuna miradi ambayo iko kama nilivyokutaja mwanzoni, pia tuna miradi ambayo iko Goba Kulangwa na Mtambani. Hii ni miradi mizuri. Kwa lugha nyepesi tunaita business plots. Ni miradi ambayo ukichukua unaweza ukafanya biashara, kwa maana kwamba unaweza ukachukua kwa ajili ya kujenga nyumba za upangaji, lakini pia kwa ajili ya kuweka frame kwa ajili ya biashara. Ni miradi mizuri. Ni kilomita 1.5 ukishatoka tu pale Goba Center, ni kama kilomita 1.5 kuingia sehemu ambayo miradi inapatikana. Ni miradi mizuri, ukifika mwenyewe unaweza ukaridhika kufanya biashara na sisi. Asanteni sana.